Sasa Ommy, nilikuwa naangalia picha ya Khaligraph na video Hanscana alipoenda kufanya video naye Kenya.
Ndio.
Nikawa naona Wakenya wanaanza kuzungumza kwamba yani wanamwambia Khaligraph sasa amefanya video na director wa kimataifa. Unaona Hanscana, sio?
Yes.
Hiyo nikaanza kujiuliza, okay, miaka kama 3 iliyopita kuna Ogopas na nini, yani Kenya ndio ilikuwa ni sehemu ambayo kuna directors wanaojielewa zaidi, unajua eh?
Watu, kabisa. Yeah. Walikuwa wanafanya vizuri.
Sasa hivi mambo yamebadilika kwamba huku pia Tanzania tuna director kama Hanscana ambaye anaonekana sasa yani ni bora, yani wa kimataifa, si ndio? Ukiangalia pia hata hii mabadiliko ya mziki, wewe Diamond, Alikiba, Vanessa, Navy Kenzo, unajua ule ukubwa ambao wasanii wa Tanzania wanao sasa hivi, au sio? Sijui wewe kwa miaka hii, tuseme kwa mwaka mmoja uliopita, mziki wa Tanzania umeona umepiga hatua kihivyo ukijumlisha industry zote, directors, producers pamoja na waimbaji.
Kiukweli umepiga hatua kubwa, na nataka kukwambia kwamba hata Kenya bado kuna madirekta pia wazuri wakubwa ambao hata mimi kuna wengine wananitumiaga link zao niangalie video bwana, wanataka tufanye kazi na pengine unajua mimi nikienda Kenya naonekana ni msanii wa kimataifa. Umeona, nimetoka Tanzania nimekwenda Kenya.
Yeah.
Umeelewa? Na mtu kama Khaligraph akifanya na Hanscana pia inaonekana ni hatua, kwa sababu ameshafanya na madirekta wa nyumbani na sasa hivi amefanya na director wa nje ya Kenya ambaye ni Hanscana.
Yeah.
Na ukija kama kwa Hanscana ni director mzuri na ni director mkubwa na ni director ambaye naona kwangu mimi anajifunza kila siku.
Yeah.
Na ni sasa hivi Hanscana ameamua kufanya kazi. Umeelewa? Amefocus kwenye kazi na ni kitu ambacho kinajidhihirisha zaidi. Na sio yeye tu, wako wengi ambao bado wanafanya kazi nzuri, umeelewa? Yaani ukiangalia zile video, mimi hata jana nilikuwa tuna preview video ya Billnass na Mwana FA.
Oh.
Wakati tunaiangalia video nikasema kweli sasa hivi safari za South tutaziacha muda si mrefu.
Nani amefanya hiyo?
Amefanya Traveler.
Okay.
Yani ni video nzuri, umeshanielewa?
Oh, okay.
Kwa hiyo kwa kuangalia na unaona location nyingi zimetumika za Tanzania na nini. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe mwanzo video ya Ned tulifanya South because that time tulikuwa tuko South, umeelewa? Kwa hiyo ikabidi tukashoot video na campus, lakini hii ya Rudi ilikuwa tuliona kabisa haina sababu ya kwenda South kwa maudhui na nyimbo yenyewe na nini, umeelewa?
Kweli.
Na tukampa huyo Hanscana ambaye amedeliver video nzuri, umeelewa?
Kweli.
Kwa hiyo kwa jinsi ilivyokuwa unaona kabisa kwamba industry imekuwa, kwa sababu hata madirector wanaosikia uchungu wakiona wasanii kila siku wanaenda South Africa kwa kitu gani? Kwa sababu na wenyewe wanajiuliza, wanafuata kitu gani ambacho sisi tunashindwa? Because sio video zote zinazotoka South ziko wao.
Kweli. Nyingine za kawaida.
Kuna zingine za ajabu tu, video tu ya kawaida, lakini mtu naye kaenda kushoot South. Ukiuliza kwa nini ameenda kushoot South, haina maana.
Yeah.
Yani hawezi kukupa sababu ya msingi. Ni just kwamba nimeenda kushoot South Africa. Pengine ile mentality ya kudhani kwamba nikishoot South labda nyimbo yangu itakuwa kubwa au msanii mkubwa ni lazima ushoot South.
Okay.
Umeelewa? Kuna mambo kama kasumba. Lakini kwa upande wa producers na wenyewe wamekuwa wanajitahidi kiukweli kimziki production. Sasa hivi ma producer wanaumiza sana kichwa na wasanii baadhi, ile kwamba kufikiria ba nyimbo nimeshamaliza takiwa nifanyie mastering nzuri. Yani kuna ule utofauti. Zamani ilikuwa ili mradi tu mmerekodi mna nani unatoa, lakini kuna sasa hivi watu wanakaa chini wanajiuliza kweli hii nyimbo hata ukisikiza kwenye sound, ukipiga nyimbo ya nje na ya kwetu, kuna baadhi ya nyimbo, sio zote, kuna baadhi ya nyimbo ukisikiliza sound na sound ya nje na ya nyumbani unaona kabisa vinaendana.
Okay. Yeah. Mle mule.
Kwa hiyo hapo kuna unani. Na mfano kama juzi juzi nilikuwa na conversation na P-Funk.
Kweli.
Alikuwa ananiambia bwana, sasa hivi hapo ukitaka wewe nyimbo hata kama umerekodi wapi, ukitaka Uje hapa tuifanyie mastering. Mimi na nani hapa nafanya mastering na program zangu hivi na hivi na kuna bei yake hivi na hivi. Alikuwa anajaribu kuniambia, ambapo ukiangalia is affordable kama mtu unapenda kazi yako, because huwezi jua kazi yako itafika mbali kiasi gani. Umeelewa? Unaweza ukafanya mziki ukaudharau, lakini ukaenda mbali zaidi. Sasa tatizo tu naloliona ni lile lile kwamba sasa hivi tunatakiwa tu focus kwenye mziki zaidi. Yaani kuutengeneza mziki wenyewe zaidi kuliko kufikiria video.
Yeah,
nyimbo hata iwe nani, video hata iwe nzuri vipi, kama nyimbo mbaya haiwezi kukusaidia kitu. Lazima kwanza tudili na audio. Mi kuna producer nimekutana naye jana, the way ninavyoongea naye tunashauriana hivi, nilikuwa na idea fulani, namwambia jamaa amini, anaona kama yani anaona nimeweka ule uoga kama msanii anayeanza. Naambia lakini no, lazima tu focus kwenye audio kwanza, Quality.
quality.
Umeelewa?
Kweli.
Yani namsikizisha hata kazi zingine demo, ananiambia "Ah, lakini ziko poa," ananiambia bado sina ile imani, unahisi uhisi kama tunaweza tukafanya kitu kingine hivi na hivi. Kwa hiyo hiyo yote ni kutengeneza mziki mzuri. Ukitengeneza mziki mzuri, kwanza we mwenyewe una relax, yaani nafika time kabisa unasema ah, mziki sio mchezo. Mfano nikutana na siku ya kwanza nimekutana na Dito akanisikizisha ile Moyo Sukuma Damu, nikaisikiliza, yani nimeisikiliza tu imeisha, nikamwambia nitumie. Sasa unajua kwa sababu tunautanianaga na niambia, ah, usije ukaenda kusikitika nyumbani uniambie kabisa. Nikamwambia da, hii ngoma kali sana. Na nikawa naambia lakini yani ngoma kali haijifichi. Alafu nikamwambia ni huu ni mziki mzuri alafu umeandikwa vizuri. Umeona, mpaka naambia bro, si uniandikie na mimi basi. Ambia hivi tukae chini bwana nini, unaelewa? Lakini umeona ni moja ya nyimbo ambazo sasa hivi zinafanya vizuri.
Sana sana.
Kwa sababu gani? Mziki ni mzuri. Video yake ni hapa hapa tu. Yani unapotengeneza nyimbo nzuri hata kwenye magari mtu aweza kaanaendesha gari anaangalia video, Anasikiliza audio.
Anasikiliza.
Kwa hiyo kama audio yako mbaya, mtu atakutana nayo kwenye video, amekaa nyumbani ndo imetokea, wanacheza pale, ah, hii nyimbo ya nani? Haya fulani, anaachana nayo hapo hapo. Lakini ikiwa nzuri ataangalia ile au video, baadaye atamwambia mtu bana, unaweza kunibania, kuna nyimbo fulani hapa hivi na hivi, anajaribu kumwelekeza, ah, hiyo nayo. Kwa hiyo huo ndo uzuri wa nyimbo nzuri, ni kwa maana lazima mtu tujipange zaidi, ndo industry itazidi kuwa kubwa.
Okay.